Baraza la Wanahabari nchini MCK sasa linawataka viongozi wakuu serikalini kujizuia kutoa maneno ya kuvishambulia vyombo vya habari, kwani huko kunahatarisha maisha ya wanahabari ambao huenda wakashambuliwa na wafuasi wa viongozi hao. Afisa mkuu mtendaji wa MCK David Omwoyo amesema kuwa cheche dhidi ya wanahabari vile vile kunaathiri utendakazi wao na kunazuia haki ya sekta hii muhimu katika kuimarisha demokrasia. Amesema hayo siku moja baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kutoa cheche dhidi ya vyombo vya habari, akisema kuwa wamelipwa kumshambulia kila uchao.
So I want to encourage all of you. So nyinyi watu ya media muende muandike hiyo nimesema, hakuna pahali mtatupeleka. Mlijaribu kutupiga mkiwa na system, mkiwa na deep state, mkiwa na Azimio na Gideon Moi, tukapiga nyinyi 9-0. Hata hapo mbele tutamlima the same. Na sisi hatuogopi nyinyi. Kama hatukuogopa Uhuru na system na deep state, watu ya magazeti tutaogopa nyinyi? Muache hiyo maneno mko nayo. Mnakuja hapa Murang'a, mkutano mzuri, mnakoroga, mnaweka uongo mpaka huyu Nyoro sasa, Nyoto huyu sasa anatoa jasho hapa ati akisema sikusema. Don't bother about these people, Nyoto. Forget about these characters. Be like me, my friend. Unajua hii watu ya gazeti na watu ya social media walikuwa wamenipiga, wameniprofile. Huyu mtu ni bure, kuna kitu najua nini, ataangusha William Ruto nini. Mimi nikanyamaza. Tukaweka debate pale na Martha Karua. Yeah? Unajua walikuwa wanipei nafasi. Nikapewa 90 minutes. Nikitoka hapo nilimalizana na huyu mama, sikumalizana na yeye. Alafu so don't worry about this press and social media. They can write whatever they want. Sasa tumepata nafasi ya kufanyia watu ya Kenya kazi. Watu ya Kenya watajaji sisi. They'll see whether we know what we are doing or not. Your opinion is not necessary and we don't bother about it.